Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, jengo hili hao watu walitumia hela, wametumia nguvu zao, halafu bado wanateseka. Pale Mtinko kuna hospitali angalau ya fedha kweli, yani tuseme ule ukweli kabisa, kuna namna ya watu wanaweza hata wakafika mjini haraka. Hivi kweli yani hawa watu mmewaacha, alafu mnasema zikipatikana. Hebu naomba nipeni kwanza taarifa nzuri, alafu mimi niweze kuongea. Hebu naomba mseme jambo jamani, hebu semeni tu kitu yani.
CCM oye! Kwa mkoa wetu wa Singida, unachozungumza ni haki kabisa, na hii hali ya uchungu ulionayo kwa kweli, kwa mtu yoyote lazima utakuwa katika mazingira kama hayo. Mimi nimetembelea hapa, hao wote ni mashahidi. Tulikuwa mara mwisho lini hapa?
Ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sikosei.
Mwaka jana, na tulikuwa mpaka kule na nilitoa matamko hapa, si ndio?
Ilikuwa 11.
Lakini niseme ni kitu gani? Ni kwamba kama alivyosema mwenyekiti, tulipushi sana fedha zilizokuja za kituo cha afya tujenge hapa. Zile fedha zilikuwa na maelekezo nchi nzima, kama mtakumbuka, kwamba tarafa ambazo hazina kituo cha afya tu ndio ziende kule. Tukapeleka fedha zile kwenye ndani hii kule. Lakini huku pana kituo cha afya kiko hapo Mgoli, akasema ni karibu, lakini ukiangalia hapa ni muda imekaa, wamejitenga na hawana huduma yoyote. Kwa hiyo baada ya mimi kutembelea hapa na kuona hali hii jinsi ilivyo, tukasema hatuwezi kuacha hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili limejengwa mwaka 2009 kwa nguvu za wananchi, halijajengwa tena. Hapo katikati 2000 na nadhani kama 15 16 hivi wakaibua ujenzi mwingine kituo cha afya kingine Pohama, tutaenda utakiona, ni jirani tu, sio mbali, ili vyema vione vyote viwili, ili tuvibebe vyote viwili kwenye mpango wako, na yenyewe kwenye hatua nzuri, vyote vimesimama. Tulichokifanya ni nini? Tukakaa pamoja na kurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, tutakupitia kwenye baraza, kwa sababu serikali kwa sasa hata kwenye bajeti ijayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niweke wazi, fedha kwenye ile majengo hayamo. So maagizo yaliyokuja ya kibajeti, vifungu vyotumika ni vile vile vilivyotumika kwenye bajeti ya mwaka uliopita. Maana yake hatukuwa na kituo cha afya, huwezi kukaa na kituo cha afya. Ndio maana yake. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kwenda hivi. Tulishaandika andiko maalum. Hapa tumeandika kuomba milioni 500 na tayari iko TAMISEMI kwamba hapa kuna haja ya kuwa na kituo cha afya na nguvu za wananchi tukamilishe yule mama ya wananchi. Lakini pia kwenye zahanati ya Pohama napo tumepeleka andiko maalum tukiomba milioni 150. Yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti yako wapi? TAMISEMI. Sasa kinachotuumiza sisi ni kwamba maelekezo yanakuja kutoka wizarani bila kujua hali halisi. Tulikuwa tunaambia tuchague tupeleke wapi fedha, sisi tungeleta hapa. Lakini wakileta fedha zinakuja na maelekezo moja kwa moja ziende sehemu fulani. Kwa hiyo mwenyekiti, kama alivyosema mwenyekiti wa wilaya, ujio wako na kamati yako sisi unatutia moyo sana kwamba yale machungu tunapata na sisi pamoja na wananchi wote wa ukanda huu wote tukiungana kwa pamoja, sasa serikali inaweza kaona kwa maana ya wizara ya TAMISEMI ili wakaelekeza moja kwa moja zile fedha sasa zije katika kukamilisha miradi hii. Kiukweli kabisa tukifuata mfumo wa bajeti, hata mwaka ujao wa fedha hapa hapata jengwa. Kwa ni lazima wenzetu wafikie maombi yetu tuliyopeleka, wayape uzito ili wajenge kusudi adha wananchi hawa iwe imekwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio taarifa.
Sana kufika hapa na nadhani itakuwa ni suluhisho leo. Halmashauri hata mwaka mmoja hatujaacha kuomba juu ya jengo hili, na nashukuru kwa sababu hata kipindi kile wewe na mwenyewe unakumbuka alipo diverge njia Lazaro alikuja Silinde hapa. Silinde alipokuja alituthibitishia baada ya uchaguzi ule, uchaguzi mdogo wa mwaka 2017
18.
ulikuwa 18, Omonko alituthibitishia mwenyewe kwamba baada ya uchaguzi taleta hela hapa na kwenye lile jengo lingine. Alipotuthibitishia sisi tukakaa tukiamini kwamba tutazipata hizo hela na tutaendelea na majengo haya. Kipindi kile tulikuwa na majengo mawili, lakini hili lilikuwa linaongoza kwa muda mrefu. Tulikuwa na jengo hili na la Makuro.
Mwaka uliofuata baada ya uchaguzi ule kupita 2018, 2020 tulifanya uchaguzi mwingine. Kwenye uchaguzi ule tuliwaahidi wananchi hawa. Hata leo kwenye gari niliwaambia hatuna neno la kuahidi tena hapo Ngimu, kwa sababu imefika mahali hata sisi hatuwezi tena. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, sisi tumefanya wajibu wetu vya kutosha. Halmashauri yako wewe unaijua mapato yako yako kiasi gani. Kwa mwaka huu tu peke yake tumetumia zaidi ya milioni 100. Sisi bajeti yetu ya mapato ya ndani ni bilioni 1.4. Ukitoa zile hela zilizofungwa na hizo ambazo ziko wazi, tunabaki na hela kidogo sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe umefika hapa. Mimi mwenyewe nimeenda paka Wizara ya TAMISEMI mwenyewe, tukiwa na mbunge, tukiwa na baadhi ya wenye viti wa kamati kwa ajili ya jengo hili, wakatuahidi tutawapa hela. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa DC, sisi tulijua watatuletea hela, kama sio vituo viwili ni kituo kimoja cha Ngimu. Wakatuletea kituo cha afya cha Makuro, hiki kikabaki. Na sasa hivi tunaenda kufika mwisho. Yaani mimi naona kama tunaenda kufika mwisho. Tusipojenga hili jengo tukalimaliza, kweli hatutafika. Kwa nini sisi halmashauri tulishindwa kuendelea? Ili ujue, tulishindwa kuendelea kwa sababu jengo lilipojengwa mwaka 2009, sheria na kumbukumbu za halmashauri zilikuwa kipindi kile ulikuwa wananchi wanaanza, unafika usawa wa lenta, wanakuletea hela unamaliza. Sasa kipindi kile wakabadilisha utaratibu kidogo. Walipobadilisha utaratibu, tulikuwa hatuna uwezo wa kuliendeleza. Hata fedha tulizokuwa nazo tulikuwa hatuna tena. Mimi sikuwa mwenyekiti kipindi kile, alikuwa Mheshimiwa Zamu, akaja Mheshimiwa Celestine Yunde, akaja Mheshimiwa Mnyampanda, ndio na mimi ni mtu wa nne. Mimi ni mwenyekiti wa nne, ili jengo halijakamilika. Kwa ajili ya sheria tuna taratibu zake. Tunaanza hata kulimaliza, ukileta hela ya serikali unaanza kuleta ugomvi. Kwa hiyo nikuombe leo, kwa sababu wewe ndio chama na ndio mwenye duka, sisi ni wasimamizi wa duka lako. Leo turuhusu tufanye jambo ili tuone tunatokea wapi.
Kwa kweli mtanisamee maana machozi yametoka, kwa sababu nafikiria je, ingekuwa ni mimi naumwa alafu natakiwa nitembee, sijui nipande baiskeli, sijui sina hata hela ya bodaboda ya kunipeleka kwenye huduma. Tunao wananchi wengi sana hawana huo uwezo, lakini kwa miaka yote yani hiyo sijui kumi na ngapi, karibu 14 wameendelea kuteseka. Niseme tu kwanza, huu mradi sina hakika serikali kama mnao, kwa sababu kama serikali mngekuwa nao au halmashauri, iweje leo katibu wa chama wa kata hapa yeye ndo anaandika taarifa alafu anasoma? Kwa hiyo ina maana mradi huu uko tu mikononi mwa chama na chama kimetelekezwa, kimeachwa hivyo. Mimi naomba kuanzia sasa serikali chukueni jengo hili. Kama nitamleta kiongozi yoyote, taarifa itoke kwenu, wala sio kwa katibu wa chama, kwa sababu katibu wa chama alihimiza tu wananchi wakafanya juhudi zote, lakini serikali, huu mradi ni wa kwenu, na ndio maana mliuacha. Hata hiyo maelekezo, sijui fedha zimekuja kwa maelekezo, ni kwa sababu mliweka vipaumbele vyenu. Kama mngekuwa mmeweka hata hii ni kipaumbele, ingeingia kwenye document, alafu ingeletewa zamu yake. Kwa hiyo ndio maana nimeona katibu wa chama amesoma, yani iko tu kwenye ofisi ya chama, haiko serikalini. Na ndio maana nilipokuwa kule, kwa kweli usiku leo sikulala, nilikuwa nawaza. Wanangimu ninawashukuru sana kwa sababu mlinipigia kura na nikawaahidi nitakuwa baraka kwenu. Sitataka mtu yote aliye kwa ajili yangu, na ndio maana nimefika kuja kuwaona ili niwatendee haki kwa yale machungu ambayo mnayapata na wananchi wa kata hii na wengine wanaowazunguka. Ndio maana nimefika ili nije niwanusuru kwenye majanga haya. Mmesema kuna zahanati mara haijakamilika, sijui kitu gani bado, na huko twende tukaone. Sawa, fedha zinakuja, lakini zinakujaje? Kwa nini bonde hili? Why? Sawa pale Mgori papo karibu na mjini wale, yule anaweza akaruka mara moja akaingia mjini akaenda Makiungu pale akapata matibabu. Kwa hiyo kwa kweli hivi vitu Mama Samia amekuja. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nikupe pole kwa sababu umekuja kurithi vitu ambavyo Vilianza kule mbali, lakini kumbuka Mama Samia amerithi vingapi? Amerithi, lakini na amekuja kukwamua. Muelezeni na hili atakwamua pia. Unaporithi matatizo, basi wewe ndio baba wa wakati ule, uweze kutatua, upate ushirikiano kutoka huku kwenye chama na serikalini. Umekuwa labda ukihangaika tu mwenyewe unawaza, umeniambia kwamba linakunyima usingizi, afadhali twende. Leo mimi nimekuja, serikali ichukue jambo hili. Tunaye mtu wa TAMISEMI hapa, tumesikia kuna maandiko yameletwa kule, naomba ulichukue jambo hili na kesho umwambie mkuu wa mkoa atupe tamko kuhusu jambo hili. Kweli kabisa, yani sio fair yani. Huku pia kuna watu, sio kwamba hii yapo yale mawe kule, hapa kuna binadamu na wanaishi, wanahitaji huduma. Yani mimi nimeshindwa hata niongee nini kwa kweli. Yani nimesikia uchungu sana. Sikutegemea yani kama ningekuta yani kitu kimetelekezwa hivi, serikali haijui chochote, yani chama ndo kiseme. Basi tuambieni hili jengo ni la chama ili sisi tujue. Akija katibu mkuu tumwambie hii ni hiki kituo cha afya cha Chama cha Mapinduzi, tujue hivyo. Hela zije tukitengeneze, wananchi wapate huduma. Kama serikali ya mwezi haiwezekani miaka 14. Kwa kweli inatia uchungu sana. Kuna mambo mazuri tumeona yamefanyika kule kwa fedha ambazo hazikuja kwa maelekezo kama alivyoongea Dr. Dennis, lakini mkazipangia mkakati. Kwa nini basi msingeangalia hata afya za watu huku? Kwa kweli inatia uchungu, mimi mnisamee tu, yaani nakosa maneno ya kusema. Mtu wa TAMISEMI ondoka nalo hili, lakini mkuu wetu wa wilaya na wewe ondoka nalo hili. Mama Samia yuko kule anahangaika, anataka watu wake wote wapate nini? Huduma. Na ndio maana mimi nimekuja, siwezi kwenda kunyamaza. Akija akakuta kuna watu wamepata shida, asema wewe mwenyekiti una kazi gani? CCM oye! CCM oye! Mimi nimemaliza, lakini niwashukuru wananchi. Pelekeni salamu kwa wananchi, waambieni tunawashukuru sana kwa kazi kubwa waliojitolea wakajenga jengo hili. Wengine wapo, wengine walishatangulia mbele ya haki, walitegemea angalau wapate huduma hapa wakati wanatoa michango yao, lakini walishindwa kupata, wenda walitangulia mbele ya haki kwa sababu hawakupata huduma. Lakini tunaomba mtupelekee shukurani zetu, waambieni Chama cha Mapinduzi tupo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama, anataka maendeleo yaende kwa kila mtu, kila mahali. Ni kweli Roma haikujengwa siku moja, lakini hata kwa kuanzia yale madogo madogo tungefurahi. Uwezi ukaanza ukakaa miaka 14, hata kama utawala unabadilika, anayekuja Mama Samia kaja akakuta maboma yote mengi ameyamalizia. Mmeona wenyewe mashule yamekuwa mazuri, fedha zimeenda. Hapa hapakuwa na ushirikiano wowote, hakuna. Yani kulikuwa na ile information zilikuwa hazikai sawa. Chama kimebaki na taarifa, wanaona sasa hili ni sisi tulihamasisha. Serikali imeamua kufanya mambo yake. Mimi kwa kweli ninaomba sana mkuu wa wilaya ondoke nalo, na yule wa miradi yuko wapi wa utekelezaji yule binti?
Julie.
Miradi ya utekelezaji. Sawa. Hili hapa liandikie, tunataka na hapa zile milioni ngapi zile mnatoa kwenye vituo vya afya?
Milioni 500.
500. Si wameshaomba TAMISEMI? Nenda kaliingize kwenye programu yako ili hela zile ziweze kuja. Sawa ndugu zangu, mimi yani na kosa la kusema, lakini nashukuru kwa yote. Asante.